Siasa zimekuwa zikiendelea kule katika taifa la Uhabeshi, ukipenda liite taifa la Ethiopia, kule Addis Ababa ambayo ndiyo capital city ya African Union ama muungano wa Afrika katika continent ya Afrika, bara la Afrika kwa jumla. Nao kulingana na yale ambayo yamekuwa yakiendelea kule, uchaguzi wa ambaye atateuliwa kuwa msimamizi wa bara la Afrika kama chairman ama president wa Afrika, rais wa muungano wa Umoja wa Afrika wa bara la Afrika, zimekuwa zikiendelea kule. Rais wa Jamhuri ya Kenya aliweza kufika kule ndipo kuweza kufanya mambo yake, kuweza kumtafutia kura kinara wa ODM na ambaye alikuwa waziri mkuu wa taifa la Kenya Raila Amolo Odinga, ambapo Wakenya ambao ni mashabiki na supporters wa Raila Odinga kutokea katika ng'ambo tofauti hapa nchini Kenya wameshaanza shamra shamra, vifijo na deremo zinapigwa katika kila kona ya taifa la Kenya, wengi wakisherehekea ya kwamba Raila hamna uwezekano ya kwamba ataweza kung'atuliwa kama rais wa muungano wa bara la Afrika. Wanategemea ya kwamba ushindi ni wake Raila Amolo Odinga, lakini wanasema usihesabu vifaranga vyako kabla ya mayai kuanguka, yani kama kabla havijateguka, mayai hayajaweza kuanguliwa. Kulingana na yale ambayo tunapata kupashwa ni ya kwamba pia aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Kenya Uhuru Muigai Kenyatta ameweza kuwa kule nchini Uhabeshi, nchini Ethiopia, katika mtaa wa Addis Ababa, jiji la Addis Ababa, ambapo amekuwa kule kwa siku kadhaa akiweza haswa kupiga kampeni za kuweza kumpinga Raila Amolo Odinga kuweza kuwa rais wa muungano wa Afrika. Taarifa hizi zimeweza kufikishwa kwetu na ambaye ni bloga maarufu katika mtandao wa kijamii wa X pamoja na Facebook, Robert Alai, ambaye ni MCA wa tume I mean wa wadi ya Kileleshwa, wa eneo la Kileleshwa, na pia ni moja kati ya die hard supporters wa Raila Amolo Odinga na serikali ya William Ruto. Kulingana naye Robert Alai alianzia the rumor that Uhuru Muigai Kenyatta yupo kule kuanzia asubuhi. Nataka aswa kukusomea yale Robert Alai amekuwa akieneza kupitia kurasa zake za kijamii kuhusiana na uchaguzi wa African Union. Nikisoma hapa na namuona Robert Alai kuanzia saa ngapi hivi amekuwa tu leo ni mazungumzo kuhusiana na uchaguzi wa AU ndio ambao amekuwa akiongelea sana. 20 hours ago Robert Alai said former President Uhuru Kenyatta is in Addis for a secret mission. Awuoro. Dikembe akamwambia we should not allow mendacity in our politics. There is absolute no reason for Uhuru Kenyatta to fail to publicly endorse the Right Honorable Raila Amolo Odinga. If not for anything, he is a fellow countryman. Ni jambo ambalo pia linaweza kuzua mazungumzo. Mbona Rais Uhuru Muigai Kenyatta hajaweza haswa kutoa mchango wake, kutoa msimamo wake? Je, anamuunga mkono Raila Amolo Odinga katika uwaniaji wa kiti cha umoja cha chairman wa Umoja wa Bara la Afrika? Is he supporting Raila Amolo Odinga or not? That is the question that a lot of Kenyans are asking. Reason being, people like Kalonzo Musyoka, Rigathi Gachagua, other opposition leaders have declared their stand and they have wished Raila Amolo Odinga well in his ambition to vie for the African Union chairmanship. But the fourth president, the office of the fourth president of the Republic of Kenya, Uhuru Muigai Kenyatta, has not in any way endorsed Raila Amolo Odinga, or has he in any way tried to convince the presidents of Africa to vote for Raila Amolo Odinga as the African Union chairman. And that is what is raising a lot of contradiction. Watu wanajiuliza, je, huyu ni rais ambaye alikuwa hapa, walifanya kazi na Uhuru na Raila Amolo Odinga, mbona yeye mwenyewe asimami na kusema ya kwamba tunamuombea na kumwombea heri njema Raila Amolo Odinga anapowania kiti hiki kama rais wa muungano wa bara la Afrika? That is the question that a lot of Kenyans are asking. Nikiendelea namuona Alai bado anasonga na anazidi kuzungumza kuhusiana na mission ambayo anayo Uhuru Muigai Kenyatta kule katika mtaa wa Addis Ababa.
katika taifa la Uhabeshi, Ethiopia. Now continuing, I wanna now 55 minutes ago, Alai said Uhuru Kenyatta is in Addis Ababa since Friday, but his mission is to fight Kenya. Not a good person at all. Huyu ni mtu ambaye sijui vita vyake na Uhuru Muigai Kenyatta vilitokea wapi, lakini hata wewe ukitazama kwa jicho la tatu utagundua ya kwamba Rais Uhuru Muigai Kenyatta hajachukua msimamo wake, hajautangaza msimamo wake, kama vile tulimuona akimtangaza Fred Matiang'i kama candidate wake wa Jubilee, basi pia angemtangaza na kumuunga mkono Raila Amolo Odinga, lakini hili ni dhihirisho tosha Uhuru Muigai Kenyatta hamuungi mkono Raila Amolo Odinga katika uwaniaji wa kiti cha chairman wa muungano wa bara la Afrika, African Union. That is what it tells us. Now, reading a few comments on what Kenyans are saying, I can see one single dad saying, share evidence, don't yap because you don't love him. Kenyans for Kenya says, signs of defeat all over. Jeff Osiba says, your obsession with Uhuru is overboard. Kamtu ya Kanjo. Tutana says, we support him. Musyoka the Great anasema, did he tell you that? Oscar anasema, brothers used to fight each other. Yes, I mean these Nilotes fought each other. Then they realized that they had something in common. They are now helping each other succeed. Samnel anasema wacha sharatibu bwana. Fundi wa Dhamos anamwambia Raila will thank him first, you won't feature anywhere. Newman Mukira anasema Raila was given campaign money and agent money by Uhuru. He ended up not employing election agents and lost, such a sour loser. Wanja anasema all businesses in Addis is all about AUC, kwani hakuna biashara zingine zinaendelea? Let people mind their own business, don't force others to join your bandwagon. Watu wanazidi kuzungumza na kutoa maoni yao haswa kulingana na uchaguzi ambao unaendelea kule katika taifa la Ethiopia ambapo kura zilianza kupigwa kutokea saa 10:30. Kwa sasa masaa 2 hivi tunapaswa kuwa tumepokea taarifa kwamba nani haswa ameweza kuweza kujinyakulia nafasi ya kuwa kiongozi na rais wa muungano wa Afrika wa bara la Afrika kwa jumla. Ikumbukwe Rais William Ruto amekuwa kule Addis Ababa tokea jana ambapo alianza pilka pilka zake za hapa. Amekuwa kule tokea juzi samani, siku ya Alhamisi jioni ndipo aliweza kuondoka nchini Kenya na kuelekea kule Ethiopia ama Uhabeshi. Amekuwa kule kwa ajili ya kufanya mambo yake na kucheza karata zake, akijaribu kuona kama kule kutakuwa na Chebukati yoyote ambaye ataweza kuweza kumpitisha candidate wa kwake Raila Amolo Odinga. Kikubwa ambacho William Ruto anakitafuta kule ni ushindi wa Raila Amolo Odinga, maana naamini Raila hakiweza kuking'atua kiti hiki kama chairman wa AU, basi yeye hatakuwa na upinzani wowote hapa nyumbani nchini Kenya. Raila Amolo Odinga will be gone and gone forever, and then he, William Ruto, can continue ruling this country until the year 2022, because there is no other competent candidate to stand and vie against him. That is what William Ruto has been counting on, and that is why he has deployed everything that he has to make sure that Raila Odinga succeeds as the African Union chairman. Wewe kama mtazamaji wetu wa hapa ndani ya Mugambo TV, je, unaona kuna uwezekano wa Raila kuweza kujishindia kiti hiki? Na je, kuna ukweli wowote ambao unauona kutoka kwa statement yake Robert Alai ya kwamba Uhuru Muigai Kenyatta amekwenda kule kwa ajili ya kuweza kubadili matokeo ya Raila Amolo Odinga, kuweza kuwasuta wale ambao wamekuwa kule kuweza kumchagua Raila Amolo Odinga wasiweze kumchagua? Ningetaka kuyasikia maoni yako ewe mtazamaji wa Mugambo TV popote ulipo, na kuacha na salamu zangu kutokea hapa Mugambo TV, nikitumai upo salama popote ulipo. Na one thing that you should pray is that Raila Amolo Odinga returns in this country, not as an AU chairman, but as a normal citizen, because that is what is best for this country. Kwa sababu Raila akiondoka, hey, chenu ki motoni, chetu kama taifa ki motoni sisi wote. Ni hayo kwa sasa, tuungane katika video zetu zijazo. Usisahau kusubscribe. Mimi ni FK, hii Ni Mugambo TV.